Ya matatizo ya karo. Ile jambo ambalo pipi sisi tumepiga msasa tukaangalia vizuri, ambalo linaleta challenge kwa sasa, hii mambo ya elimu hii nasema inaitwa CBC, haswa ile inaitwa junior secondary. Watu wetu kwa sasa hakuna masomo inaendelea kwa hizo vitu. Sisi tunaambia serikali, serikali iangalie mambo ya junior secondary. Kuna mtu ambaye anataka kukandamiza maskini ambaye kwa maskini kabisa. Maana nyinyi mnajua elimu ndio inaondoa watu katika umaskini. Lakini watoto wetu wanaenda kwa shule, unapata subject 14, mwalimu ni mmoja. Hiyo ni masomo gani watu wangu? Serikali ya Rais Ruto lazima isikie hii maneno. Maneno hapa chini sio mazuri. Wabadilishe huu mfumo. Kama wameshindwa kabisa, warudi kwa 844. Ifanyiwe marekebisho kidogo, sisi tuendelee mbele. Ama namna gani? Hatuwezi kuwa na system ya elimu ambayo ni peke yake katika dunia hii. Watoto wataenda wapi? Kila mahali mnaenda watu wanasema CBC ni nini? CBC ni nini? Hapana, hapana, hapana. Hiyo ndio mimi ningependa tu kusema. Na niseme tena kwamba wakati shule zinafunguliwa, sisi kama Trans Nzoia, wale watoto wetu ambao wanasomea kwa day school, hatutaki wafukuzwe kwenda kwa barabara kwa sababu ya fedha ya lunch. Hiyo maana sisi tumekataa kabisa. Na mimi nataka walimu wakuu wasikie, nataka nipange mkutano na watu waongee. Kuna wale tumepatia fedha mingi sana ya bursary ya kulipia watoto pesa ya lunch. Kuna wengine ambao hawakupata hiyo pesa ya lunch. Lazima tukae chini na tukubaliane. Wengine wanakubali shilingi 6,000 kwa mwaka, wengine shilingi 14,000. Ugali pesa sio ugali, ni maharagwe. Maharagwe na mahindi. Shilingi 12,000 kweli mtoto mmoja sio ni pesa mingi sana? Hiyo fedha wakipunguza wote walete shilingi 5,000, watu yangu mimi nahakikishia tutalipia watoto wetu wote, hakuna yule ambaye atakosa kukosa pesa ya lunch. Na hiyo ndio mjadala ambayo mimi nataka tukue nao kama wakazi wa Trans Nzoia na tukubaliane. Maana kama mama ukiamua upikie mtoto wako maandazi aende naye shule, ama mchomee mahindi, ama ile ugali ya jana mtoto awekwe kwa makaa kidogo abebe, tabu iko wapi? Lakini kulazimisha ati kila shule lazima ipikie mtoto githeri na wanapika mahindi hata kuna maharagwe ndani. Hii biashara hii lazima tukatae, ama namna gani? Ili watoto wetu wasome wakuwe maprofesa, hata NATEMBEYA kwetu kwenda gavana kutoka hapa, ama namna gani? Hii mambo ya kufukuza watoto kwa sababu ya ugali ya lunch imefanya wale watoto ambao wanatakana kuwa madaktari, kukuwa marais wa taifa hili, wamefukuzwa shule, hawafanyi mtihani, masomo inakwisha. Hata kuwa rais kwa sababu hakumaliza form 4. Ni mnafikiri ni ungwana kweli? Hiyo sio ungwana. Jambo la mwisho ningependa kusema tu siasa kidogo. Jambo la mwisho, kwa sasa siasa ya Kenya ni kama imechanganyikiwa kidogo, mambo sio mazuri sana. Sisi kama watu wa upinzani, watu wa Azimio, ndio tumechanganyikiwa hata zaidi. Sema wako upinzani pia wako ndani ya serikali. Hatutaki wale watu wetu ambao wamekuwa kwa ODM wakaenda kwa serikali waweke akili yao yote ndani ya serikali, wasaidie rais, ama namna gani? Wasiseme kwamba wameenda tu kupeleka ujuzi alafu baadaye watoroke wasema tumeshindwa na kazi. Wajue kwamba kama mambo inaharibika kwa serikali saa hizi tunalaumu UDA na tunalaumu ODM pamoja. Wasingojee wanakulia kule ndani wakitafuta tafuta, alafu baadaye mambo kama sio mazuri wanatoka wasema tushindwe kufanya kazi. Sisi hatutaki maneno. Tunataka uaminifu katika siasa. Kama uko ndani ya upinzani, kaa upinzani. Kama uko ndani ya serikali, kaa ndani ya serikali. Sisi tutaendelea kuwa sauti ya mwananchi huku nje. Msimamo wetu ni kamili. Kenya is a democratic country. Hakuna mahali nasemekana pano kwamba kuwa kwa upinzani ni makosa. Kuwa kwa upinzani sio makosa. Watu wote wakiingia kwa serikali, nani ataongea kwa niaba ya mwananchi wa kawaida? Si mwananchi ataisha kabisa. Sasa sisi wengine waje tukae huku nje tukiangalia kama mambo yanakuwa mabaya tunasema tawe, si ndio? Ama namna gani? Watu wakipotea tunasema nini? Tunakataa ili serikali ikae kwa barabara na kufanya mambo ambayo mwananchi alikuwa anataka. Kwa hivyo, kwa sababu hali ya weather imekuwa mbaya, ningependa nimalizie hapo.
Nikisema kwamba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya Mama Jerusha mahali pema kule mbinguni mpaka ile siku ambayo tutakutana. Mimi sikupata nafasi ya kuja kufanya mchango, nafikiri ilikuwa jana, tulikuwa tumeenda kule Eldoret mambo ya city, lakini ningependa nipatie ndugu yangu Joshua shilingi 50,000 asaidie kulipalipa madeni kidogo, alafu nipatie pastor pia kitu kidogo, si ndio? Si amepreach vizuri? Alafu wamama wa kwaya pia wametembea hapa pia wakiimba. Wamama wa kwaya mko? Sema tawe. Mko chonjo. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.